Mawingu haya hapa, unajua.
Haya hapa ukiachana hiyo, ipi ambayo ni show iliwahi mpaka sasa wewe unaikumbuka kichwani mwako, aidha kwa mazuri ama kwa mabaya ambayo yalifanyika? Ilikuwa ni show ya nani? Na ilikuwa wapi?
Ilikuwa ni show yangu, ilikuwa ni show ipi ambayo imekaa sana vibaya hivi.
Hata kama imekaa vizuri, inawezekana ilikuwa vizuri sana.
Ilikuwa vizuri sana, ni lazima nitadisia hiyo ya mawingu, yani ndio imekaa kabisa kihistoria. Sasa nafikiri vipi, wewe ogopi
Labda huenda mara ya kwanza pia kwenda Oman, labda kuna vitu ulivishangaa huko, au South Africa ukiwa Naomi.
Show yangu nyingine ilikuwa ya Marekani.
Okay.
Ya Marekani, kitu ambacho nilijishangaa. Huwezi amini, unajua ndo nakupa leo hiyo, mtu yote haijui, lakini kuna mshikaji wangu, shahidi wangu anajua.
Nipe sasa hii. Okay.
AKA alikuja kujitambulisha kwangu akijiamini mimi msanii.
AKU marehemu wetu.
AKA huyu marehemu alodini.
Da, RIP kwake.
Tulikutana Marekani, tulikuwa kwenye tuzo za Afrima.
Okay. Okay.
Unajua wasanii wanakuwa wanakutana wengi wengi.
Da.
Basi unajua tena mimi sina baya, sina mechi ya kirafiki.
Hapa alivyokuangalia.
Muda wote kama msanii jitwika vibaya mno.
Sina mimi naelewa.
KA akaja pale KA, yo what's up?
Miwani.
Cool. Bwana naitwa KA, nimetokea South Africa. Sasa mimi kipindi hiko yeye mwenyewe hajui. Mimi hapo muda huo AKA mimi mwenyewe mimi ni fansi wake.
Okay. Yaani wewe shabiki yake.
Yeye mimi ni shabiki yake, mimi niko na, yani mimi kuna watu wakaniita KA. Unywaji wangu zamani kabla kuweka bleach nikananywa kama yeye.
Sure.
Na nikienda hata saluni naonyesha picha ya AKA ninyoe kama hii.
Oh, ninyoe hivi. Aha.
Kwa hiyo alikuja pale ajitambulisha, nilifurahi kikweli, lakini nilijizuia kwamba nisionekane.
Wewe ni shabiki.
Unajua kuna kitu fulani mimi, kuna historia fulani nilishanikutaga nikajua jinsi ya kuishi na wasanii.
Sure.
Kuna baadhi ya wasanii wao wanapenda tu hivyo wa nini, lakini ukuonyesha love ile kabisa ni ile love, yani kwamba labda umemshika mkono nini hivyo, unaweza kukutana mbaya sana.
Yeah.
Nilishakutana nayo hiyo, tutaiongelea siku nyingine. Kwa hiyo
Umekutana na visanga, he?
nikajikuta tu yule pale mwamba yule, nimebaki, nikamwambia mimi naitwa Peter. Kipindi hicho naitwa Peter. Nikamwambia mimi naitwa Peter. Ah, okay. Sikuongea sana yani.
Okay.
Sasa
Yaani okay.
anaondoka mwanangu ananiambia, tukamwombe picha, tukamwombe picha. Nikamwambia achana naye, mwache bwana. Kwa hiyo hiyo kitu yani mimi kwa niliona, bwana AKA kaja kujitambulisha kwangu mimi na nini?
Maanake kungekuwa na clip hapo mtu angekuwa nyuma behind the scene na rekodi.
Yani sasa mimi unajua kuna namna fulani zangu za picha wanazipenda.
Okay.
Mimi napenda hata nikiwa na msanii hivi sio nimwambie labda naomba picha tupige. Mimi zitokee tu picha tu zipigwe tu kacha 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 hivyo.
Yeah, sure. Na ndio maana sionage picha picha zako nyingi.
Yaani mimi kwangu mimi ndo naona zimeka kinyama hizo.
Na ndio hivyo, hauwezi picha za kujipanga kuna namna hazikai.
Ndo zimekaa hivyo kwenye kwa hiyo yani imekaa kwenye namna hiyo. Kwa bwana yule KA kwenye kujitambulisha pale.
Ile AK walikuwa alijua ni Prince.
Sasa sielewi.
Alijua labda bwana wetu huyo sio kama ndo Ashley Raymond huyu. Mbona umekutana Marekani?
Mwanangu, kwa hiyo mwanangu vitu kama hivyo kwa hiyo.
Sasa umetunyima bwana, umesema tusizungumzie ya kushikana mkononi. Sawa bwana, anyway, sio mbaya.
Hiyo tuiache, tuizungumzie siku nyingine.
Sawa DJ Daddy, tuna dakika kama 3 tu ambazo tunamalizia kwa sababu ya harakati zingine ambazo inabidi zifanyike, si ndio?
Yeah.
Mimi napenda vingi tungevizungumza, lakini kwa sababu muda pia unaelekea kututupa na dakika zetu ilikuwa ni nusu saa tu ambayo tuko nayo.
Ndio.
Sawa, kwa haraka haraka kwa kumalizia kabisa, ni ipi ngoma yako ambayo imekuwa pendwa kwa mwaka huu wa 2025, mwaka huu tu ambao tumeuanza?
2025 ni Bonita tu mwanangu.
Yeah. Bonita.
Bonita kwa sababu nikija, kwa sababu gani nakwambia Bonita?
Yeah.
Bonita imepata nafasi fulani hivi tangu mwezi wa 12 inatoka mpaka hivi sasa imefika.
Okay.
Hatujapata changamoto ya msanii mkubwa yoyote akaachia ngoma ya mapiano ambayo yenye kuchangamka.
Okay.
Sijui ushaona, yani kwenye ile nafasi sisi imetupa headline nzuri sana.
Kwa mwenyewe bwana, ngoja mcheze zenu hiyo.
Kwa sababu tukisema mtu atugugo. Tugugo kwenye pale Januari mpaka hivi sasa kuna ngoma ya mapiano ambayo imekaa tu ngengenge, yani inaamsha.
For sure haipo. Yaani Bonita ukiachana kuamsha tu video pia.
Na video pia kumbe. Hiyo muongeza nilikuwa sijui.
Yeah, hiyo mimi sasa, yani mimi binafsi sasa mimi napenda video hata kwanza ngoja aliyetengeneza hii video editing ni nani aliyefanya hii editing?
Hiyo nilikuwa sijui hiyo.
Yaani nilipenda sana.
Hiyo huo mchongo mzima ukamaliza nani director Jona.
Okay, John ndo ametengeneza.
Jona mdogo wake yeye director Jose yule.
Okay.
Yeah.
Nilipenda sana namna ambavyo ameedit, mnashushwa kama mdoli afu yani kuna namna ametengeneza animation fulani hivi ambazo zinavutia for real yani.
Vitu fulani hivi, unajua ile damu changa bado inachangamka, mawazo ya kutosha pale.
Sure.
Kwa hiyo unyama mwingi alitoka.
Sawa. Naomba nisome ujumbe wa watu wa YouTube hapa, wako chap chap hapa wanatuangalia, tuko live.
Yeah.
Hongera sana ambao umecomment hapa, tuko live na DJ Daddy, na mmoja anasema anaitwa Ashley kutoka Rock City Mwanza. Anasema DJ Daddy amesema anasema ana wapenzi wawili.
No, ana watoto wawili na kila mmoja na mama. Ina maana wote anaishi nao hao wake au alimuoa mmoja? Au sasa ni wana YouTube sasa huko.
Au wana YouTube.
Maana tuko live hapa.
Ah, okay. Mimi sina watoto wawili. Mimi na watoto watatu.
Okay. Haya sasa Ashili umesikia?
Mimi na watoto watatu, lakini pia katika watatu wote mmoja tu ndo nilibahatikaga dedi nilifunga naye ndoa.
Watatu. Okay.
Lakini ikafikaga huko baadaye ujana ulikuwa mwingi pia.
Okay. Ya, kwako sasa hapo.
Kwangu hata kwake pia inaweza lolote likatokea. Mbona unaitengeneza tatizo mimi?
Ni kwako hiyo.
Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo after hapo wengine wote siishi nao. Kwa hiyo mimi nipo na watoto wangu tu wawili ndo wanaishi kwa mama, huyo mmoja ndo wa mwisho anaishi na mama yake bado.
Okay.
Yeah.
Hongera sana mwanangu. Kwa kumalizia, labda kama kuna cha kuzungumza na Watanzania ukiachana na ngoma ya Bonita ambayo inabidi kasapotiwa pale nchini YouTube, I mean, lakini pia pale Instagram ambayo inafanya vizuri saizi.
Bana, mimi cha kuongezea sana familia yangu kama wao family. Yeah, mimi naombeni tu bwana, nyinyi ni supportini tu mwaneno.
Okay.
Yaani mwaneno wenyewe nilipotoka kwenye mpaka kufika hapa ni kwa support zenu, lakini niongezeni juhudi, yani nizidi kufika mbali zaidi. Yaani kuna engo ambapo kuna watu wananiwekaga.
Nakubali.
Nataka ni wa prove kwenye ile engo ambao wananiweka iwe kweli.
Zamani najua ilikuwa kawaida sana kumpigia Zuchu simu kwa sababu simu wana yuko WCB. Kwa sasa bado huo urahisi upo wa kuchukua simu na kumvutia tu Zuchu na kupa hai mwanangu vipi?
Sasa inakuwa sana sana mimi naongeaga nao sana hii michongo ya kazi.
Ah, okay.
Michongo ya kazi, labda kuna kazi amenipa, labda inahitajika kibunda. Hiyo simu inaruka hapo hapo.
Hapo hapo chap chapu.
Sababu siwezi kuwa na hofu, siwezi kuwa kuna kitu chochote nakihofia kwa sababu yeye ilishakuwa ni jambo la kazi. Unajua kazi ikiwepo, uoga wote nini wote unakaa pembeni. Nachokiamini kilichotuunganisha mimi na wewe kwa muda huu ni kazi.
Ni kazi.
Kwa hiyo ili kazi iweze kwenda vizuri lazima mawasiliano yawepo.
Nakubali.
Sasa kama unataka labda tufanye kazi alafu nikikupigia labda una ushiki simu, sasa fikiri kazi itaendaje? Haiwezi kwenda.
Haziwezi kwenda.
Kwa hiyo ni anytime unawacheki, lakini ikiwa kwenye mambo ya kazi.
Nakubali. Yeah. Sawa. Hivi mwana wa Rukamba bado mnawasiliana?
Hapana.
Hapana, eh?
Yeah.
Muda eh?
Muda mrefu sana.
Du, sasa kwa nini ndugu yangu?
Unajua sometimes simu tunapoteza mwanangu, na yeye mwenyewe pia anakuwa na majukumu yake mengine ya kibinadamu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo upishanaji unakuwepo.
Lakini magoma yake wakati anayatoa manake ulikuwa unayaona, lakini wakati anaanza kutoa magoma.
Nayaona mengine makali kabisa.
Basi unajua kwa nini nimesema hivyo?
Yeah.
Mimi binafsi natamani sana mtoe ngoma wewe na Rukamba siku moja mkae sasa. Hii nimeiomba tu mimi.
Okay.
Mimi nimeiomba. Kama mtaridhia siku moja ukae wewe na Rukamba mtoe ngoma.
Inshallah.
Kuna namna naona kitu. Yaani kama wewe Rukamba na Baby Drama kama mkakaa mle Wanyamwezi fulani hivi yani kwamba kuna kitu nimekiona, yani kama Chris vile ambavyo anapenda kutoa na Shlai ndio Tiger.
Kweli Kuna maono fulani hivi anaweza kaa.
Kama kuna kitu nimeona kwamba wewe ukakaa na Rukamba kuna kitu ana vibe, ni mtu mwenye vibe.
For sure.
Yeah. Bwana DJ Daddy, sisi tumefurahi sana kuwa na wewe na hongera sana kuwa na sisi Hot Weekend tumeenjoy na watu YouTube huko wanaendelea kusema bwana chimbo la vijana, of course yes. Na hongereni sana pia kuwa na sisi nyinyi ambao mlikuwa mnatazama kupitia YouTube live ya Bongo TZFM. DJ Daddy tulikuwa naye na bado mimi uko na mimi mpaka baadaye sana kwa sababu burudani zinaendelea. DJ Daddy, most welcome next time my brother.
Thank you bro.
Karibu sana na tuseme hapa kwako imefika ni mwisho, lakini siku nyingine hapa ni nyumbani.
Shukrani sana.